Habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret. Sasa leo nimewaletea siri ndogo ambayo itaweza kuwasaidia wale ambao ni wafanyabiashara lakini ni watoaji huduma mbalimbali. Yaani hata kama huna ofisi lakini una namba yako ya simu ambayo unajua lazima upigiwe simu, basi usikose hivi vitu ambavyo unaviona hapa. Kwanza kabisa usikose dola 5 kwenye pochi yako. Jamani, dola inatawala dunia. Lakini pia kama una uwezo usikose kumiliki bangili ambayo ina mawe ambayo yanakuwa na nguvu ya kuvuta pesa ama yanakuwa na muunganiko mzuri kwa ajili ya kuleta bahati nzuri. Kama mnavyojua jamani, ardhi ndio imebeba kila kitu. Kwenye ardhi kuna mali, mnajua kabisa mali nyingi zinatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo utakapopata mawe ambayo yana uwezo wa kuvuta bahati nzuri kabisa kifedha, kwa hiyo lazima pesa zitakufata wewe. Tunasema pesa pia zinaenda kwa mtu mwenye pesa. Kama huna dola 5, basi hakikisha unakuwa unatembea na pesa kubwa ya nchi yako. Usiende kutafuta pesa kama mfukoni kwako huna pesa hata kidogo. Lakini pia kwa wale watu ambao hawana hivyo vifaa, hawana hiyo pesa, hawana hii bangili ya mawe, wewe hakikisha kitu ambacho unakifanya unatumia mshumaa wa kijani. Washa mshumaa wako wa kijani siku ya Alhamisi ama siku ya Jumapili. Kaa kwa utulivu, zungumza maneno mazuri kuhusiana na pesa. Na pembeni yako unaweza ukawasha udi. Kama hapo unaona kuna huo udi dua, kwa unaweza ukawasha huo udi huku ukiwa unaongea maneno mazuri kuhusiana na pesa. Pesa wewe ni rafiki yangu. Pesa unakuja kwangu bila kufanya kazi ngumu sana. Pesa unakuja, mimi ni sumaku ya pesa. Mimi na pesa ni marafiki. Zungumza maneno mazuri ambayo wewe unaona. Kila mmoja aliyeahidi kunitumia pesa ama kunipa pesa ananipa kila niliyemkopesha, basi ananirejeshea pesa yangu. Wote walioniahidi kunipa kazi basi wananipa kazi. Ukiongea vizuri kwa unyenyekevu. Pia hata ukiwa na pesa nyingi, hakikisha unazungumza na pesa zako. Kumbuka hili. Kabla hujaanza biashara yoyote, pia hakikisha una pesa zako pembeni kidogo ambazo umezitoa kwenye ule mtaji wako, kwa sababu zile ulizozitunza ndio mtaji wako. Zungumza na zile pesa zako kila wakati. Jamani, madarasa ya pesa nimeyatoa mengi sana na imani mnalitambua hilo. Nimetoa mengi sana hayo madarasa. Kwa hiyo kama wewe hujui vizuri nguvu ya pesa, jaribu kuangalia hizo video zangu za chini, basi utaona jinsi gani pesa ina nguvu. Pesa ni nafsi. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwa elimu.